Ndugu mganga mkuu wa hospitali ya Mjimwema, kama nilivyojitambulisha, naitwa Nicodemus Mwakilembe, meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Ruvuma. Leo tunazindua rasmi Juma la Shukrani kwa mlipa kodi. Ni juma rasmi kwa ajili ya kutambua wateja wetu ambao ni walipa kodi wetu, na katika juma hili tunatoa misaada mbalimbali ambayo tunaona kama kuwarudishia wananchi wale ambao ni wahitaji. Kama taasisi yako hapa leo tutakabidhi kama ambavyo mlikuwa mmetuomba baada ya kuwasiliana na nyie kwamba mna mahitaji mengi na mliorodhesha mengi sana, lakini kwa mujibu wa kile tulichokuwa tumeona tuwagawanye, tusije tukamalizia kila kitu kwenu, tukaona tuzindue siku hii ya leo kwa kuwakabidhi complete set ya kompyuta ya kisasa kabisa mpya, haijatumika kokote kule tangu imetoka kiwandani. Tumeinunua, tunaamini kompyuta hii itaboresha huduma katika hospitali hii. Sasa mambo yataenda haraka haraka na kwa kisasa, itatunza kumbukumbu zenu safi. Tuliona tuweke huku kwa sababu muondokane na zile ya zamani na nini, tuwakabidhi kitu yasaidie. Tumeleta na printer yake. Hii ni printer ya kisasa kabisa, hatukutaka msumbuke. Hii printer ina print na inatoa photocopy na ina scan. Can you see it? Tumedhamiria kuboresha huduma hapa. Naambiwa ni card hizi? Ni card. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiprint sijui ya mgonjwa unaona ikiwa katika real picture. Tuna wino wake kabisa. Ni kompyuta mpya, thamani yake 600,000. Ukichukua zote hapa, tumetoa msaada kwenye hospitali hii ya kompyuta na printer yake yenye thamani ya shilingi milioni moja, sorry, milioni 2 kamili. Milioni 1,400,000 na hii ni 600,000. Ukijumlisha kwa pamoja inakuwa milioni 2. Kwa hiyo hiyo ni shukrani yetu kwa wateja ambao tunajua mnawapatia huduma na ndio maana wanaendelea kutoa na sisi tunaendelea kushirikiana nao. Bila nyie wateja wangekuwa labda wamepungua sana, lakini kwa sababu ya uwepo wenu tukaona sasa ili muwapatie huduma vizuri zaidi, waendelee kuja ofisini kwetu, tuwape na sisi huduma, mambo yaende vizuri. Kutokana na hii kompyuta watahamasika zaidi kuchangia pato la taifa.
Kituo chetu kina jumla ya kompyuta 19 ambapo zinazohitajika ni 21 ili tuweze kukamilisha yale majukumu yetu yote, kwamba system hiyo ina, yani unatakiwa ukitoka ukiandikishwa uonekane sehemu zote hizo 21 kwenye hizo kompyuta zote 21. Kwa hiyo uhaba wa kompyuta hizo mbili ndio yani ulikuwa kuna baadhi ya maudi kwamba hatuwezi kuona kupata zile information zao za muhimu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo kupitia kompyuta hii naamini hilo tatizo tayari limetatuliwa. Lakini pia kwenye upande wa kuprint, tuna printer nyingi lakini hatuna printer ambayo kama hii ya kisasa zaidi ambayo imeletwa. Kwa ambapo mtu kama ukitaka kuskani ilikuwa unatakiwa uchukue simu yako ile uweze kuiskani kwa kutumia simu, lakini sasa hivi tutaweza kutumia hii print ambayo tumeletewa, lakini pia itatusaidia katika kuprint zile risiti ambazo zitatolewa pale mteja akishalipia, unajua kabisa, maanake sasa hivi tunaenda kuiconnect kwenye mfumo ili tuweze kujua bili ina process bili na vitu vingine.